Na ili uwe wa kwanza kufuatilia vipindi vyetu na uendelee kupata ladha ya vipindi vyetu, usisahau kuweka like, comment na subscribe. Fikisha chochote katika comment ambacho unacho, fikisha chochote, kama ni swali, kama ni lolote ambalo umejaliwa na Allah, fikisha ili uweze kupata vipindi vyetu pendwa ndani ya TV yetu pendwa, Rais TV Nuru.
Uzito wa Uislamu kwa kutuletea msamaha mtu akiwa mgonjwa, Ramadhani imeingia au yuko safarini, safari inamtaabisha, ale siku za ugonjwa alafu alipe atapoondokewa na udhuru, au siku za safari, medam safari inampa tabu. Kama impi tabu, mtu aweza kula safarini, aweza kufunga safarini kama impi tabu, kwa dalili nyingi kutoka kwa Mtume na maswahaba. Sio muda wa kusharehesha huyu kwa ajili ya wakati wetu. Tayib, ndugu zangu Waislamu, naisoma hadithi ya Salmani Al-Farisi, nichukue sehemu sehemu, sababu fadhila za Ramadhani ni nyingi, ambayo na hukumu ya Ramadhani imeshikamana. Nimeshasema ni moja kwa ushahidi wa hiyo aya na hadithi ya Mtume iliyofaradhisha Ramadhani katika zile nguzo tano za Uislamu, hadithi ya Abdullah ibn Umar, buniya al-islamu ala khams, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqami as-salah wa ita'i az-zaka wa hajjul bait wa saumi Ramadhan. Uislamu umejengeka juu ya misingi mitano. Kwanza shahada mbili, kusimamisha swala, kisha baada ya swala kutoa zaka, kwenda hija ambayo iko mbele, na kusaumu mwezi wa Ramadhani. Hii riwaya Ramadhani ilikuja mwisho. Tayib. Kwa hivyo Salmani al-Farisi, hii hadithi kama nilivyosema, ilmu ya hadithi huwa inawachenga watu wengi sana. Ilmu ya hadithi katika sanadi ya hadithi kule mwisho ina udhaifu kidogo, lakini maneno ya hadithi hii yameungwa mkono na hadithi zingine nyingi sana. Kama vile mashekhe wataanza Ramadhani imekwisha ingia, wanasoma ile hadithi shahrun awwalu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqu minan nar. Wanaambia watu, mashehe wengine wanatumia hiyo hadithi, hiyo hadithi ni dhaifu. Hadithi ni dhaifu mpangilio, sio dhaifu maneno yake. Kupanga kwamba mwanzo wa Ramadhani kuna rahma tu na maghfira ni katikati na kuacha uhuru ni mwisho, huyu mpangilio ndio dhaifu. Lakini Ramadhani mwanzo kuna rehma, kuna maghfira, kuna itqi katikati, mwisho. Haya yote matatu kuyagawa ndiyo mpangilio huyo dhaifu, lakini yote yanapatikana katika mwezi wa Ramadhani, na inajuzu kustadil bi hadithi hii. Watu wasiojua hadithi wanakwenda haraka sana. Na hii hadithi ya Salmani al-Farisi maneno yake mengi sahihi, wanavioni wakubwa wanaitumia hadithi hii katika fadhila na kueleza katika hukumu za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni hadithi ya Salmani al-Farisi. Anasemaje? Anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, qad adhallakum shahrun mubarakun shahrun azim shahrun fihi laylatun khayrun min alfi shahr. Subhanallah. Shahrul muwasat, man taqarraba fi bi khaslatin min khisal alkhair kaman adda faridatan fima siwahu, wa man adda faridatan fi kana kaman adda 70 faridatan fima siwahu. Subhanallah. Tufasiri maneno ya hadithi nusu nusu hii, tusichukue muda wote tukawa waizi wa fadhila kuwapunja wenzetu. Kila mtu anataka aeleze yale aliyoyatayarisha inshallah. Akasema Mtume, hadithi ilikuwa Utafikiri ni leo tuko leo. Ilikuwa inabakia siku moja Ramadhani ya ndani, na leo iko tarehe 28. Kabisa imewafiki wakati nadwa imetayarishwa. Umekufunikeni mwezi ambayo uliokuwa mtukufu, shahrun adhim, mwezi wenye baraka, mwezi wa kheri, mwezi ambao unapatikana ndani yemo usiku mmoja ni kheri kuliko aliyofanya ibada ya miezi 1000. Lailatul Qadr, kwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kusaidiana. Yule atayejikurubisha katika huyu mwezi, ndugu Waislamu, kwa kutenda kitendo cha sunna ni kama mwenye kutekeleza faradhi katika miezi mingine, na yule ambaye atatekeleza faradhi ni kama vile ametekeleza faradhi 70 katika miezi mingine. Akasema Mtume akaendelea, shahrun ja'ala Allahu siyamahu faridha, mwezi ambao Mwenyezi Mungu amejalia kuufunga ni faradhi. Na Mtume akajalia mwezi huyu kusimama usiku tatawu ni sunna, sunna muakkada. Waislamu wengi wasimame usiku. Chungeni, tutakuja kuzungumzia katika fadhila za ubora wa kusimama mwezi wa Ramadhani. Iko hadithi katika Sunan Ibn Majah inasema hivi: man sama Ramadhanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Inasema man qama Ramadhanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Yule atasimama mwezi wa Ramadhan, atafunga mwezi wa Ramadhan, anaamini kwamba mwezi wa Ramadhan ni faradhi Mungu kafaradhisha, ni musimu Mungu ameweka wa hija nyingi, anatarajia thawabu zake na anaogopa kuacha kuufunga atapata adhabu ya Mungu. Wahtisaban, na anategemea malipo ya funga yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo Mwenyezi Mungu mghufiria madhambi yake yaliyotangulia. Tayeb. Naam. Kwa hivyo bila shaka ndugu zangu Waislamu, hadithi imeendelea, tunakusudi sehemu hizi za mwanzo ili niingie moja kwa moja katika mada. Mada ni ndefu kidogo, najaribu kuifupiza na kuchukua baadhi ya vifungo. Hadithi ya kwanza katika Musnad Ahmad ambayo imepokelewa na Abu Huraira. Nitakuwa mwizi wa fadhila bila kukuelezeni faida za funga na kuonesha kwamba ibada ya funga ni ibada pekee, malipo yake hakuna mwenye kuyaelewa ila yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume Muhammad, utiyat ummati fi Ramadan khamsat khisal lam yu'tahunna nabiyyun qabli. Umma wangu wamepewa katika ufadhila na ubora wa mwezi wa Ramadhani mambo matano hakupewa nabii yoyote katika nyumati zilizotangulia kabla yangu. Mtume anaeleza jambo la kwanza, anasema la khalufu fami saim au la khuluf, inajuzu kusoma bil fatha au bi dhamm. La khalufu fami saim atyabu inda Allahi min rihi almisk. Allahu akbar. Mbadiliko wa rehe ya kinywa cha mwenye kufunga, kama alivyoeleza sharh wa hadithi hii, anasema la khuluf raihatun qabiha la takhruju min fam, takhruju min ma'ida.
Liuluwihi min at-ta'am, kwamba hii rehe anaipata mtu mwenye kufunga inatoka katika kifuko cha vyakula estoma, kwa kubaki muda mrefu hali basi utoka mvundo. Ile rehe hata mtu akisema karibu yako hivi inamkirahisha mtu, lakini rehe hiyo kwa sababu imepatikana kwa ajili ya taa ya Allah ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko rehe ya miski. Hii ni dini yetu ndugu Waislamu. Kila taabu Muislamu anaipata kwa ajili ya taa, basi huwa ni mahbubatun inda Allah, inapendwa mbele ya Mwenyezi Mungu na ni bora na malipo yake ni makubwa sana, kwa sababu imepatikana kwa ajili ya taa ya mja kuheshimu amri ya Mungu ya kuswaumu. Allahu Akbar. Uislamu haukuachia hapa, umetueleza baadhi ya tabu zinapatikana mtu anazozipata katika sabilillah, huwa malipo yake ni makubwa sana. Kila mara ninapofika hapa huwa nakuelezeni mfano wa shahidi. Shahidi ndio aliyofia vitani, vita ya Kiislamu. Anasema Mtume kwamba shahidi atakuja siku ya Kiyama na donda lake lina rangi ya damu, linavuja damu vile vile. Shahidi aliyofia vitani huwa haoshwi, kwa vile donda alilolipata kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, atakuja na donda lake linavuja damu. Atakuja shahidi na donda lake siku ya Kiyama alilolipata katika njia ya Mwenyezi Mungu linavuja damu, damu yenyewe rangi ya damu, lakini rehe ya lile donda ni rehe ya miski. Tuzungumze tabu ingine moja mtu anaipata haji, anapokwenda kuhiji huwa nywele zinasambaa kwa urefu wa safari, hukosa kitana, vumbi zinamjaa. Anasema ile vumbi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala na ule msambaratiko wa nywele ni bora malipo kwa sababu ameupata katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Kisha akasema Mtume kwamba jambo la pili, innal malaikat tastaghfiruna lisaimina fi kulli yaumi inda iftar, malaika waombea wenye kufunga kila siku wakati wa kufuturu, kila siku ya Ramadhani. Malaika sio majini, sio binadamu, sio watu wema. Kwa nini Mwenyezi Mungu achague malaika? Ulama wa hadithi wanatizama maneno ya hadithi. Malaika daraja yao ni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, wao ni mukramun, wanaheshimika, la yaasuna Allah, hawamuasi Mungu, wayafaluna ma yu'marun, na wanafanya yale wanaamrishwa. La yaasuna Allah fima amara, Mungu anapoamrisha yote ndio anatekeleza, hawaasi malaika. Kwa hivyo daraja yao ni kubwa sana mbele ya Mungu, na Mwenyezi Mungu kuwaweka wao ndio watuombee inatosha kuwa fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa daraja yao mbele ya Allah. Malaikatul muqarrabun wamekurubishwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu, ndugu zangu Waislamu, ambalo limo katika Ramadhani inayotujia, inna Allah Subhanahu wa Ta'ala yaamuru jannatahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila Ramadhani kuingia, kila siku anaiamrisha pepo yake ijipambe, kwa sababu waja wa Mwenyezi Mungu wanataka kuingia katika ibada tukufu ya kughufiriwa madhambi yao. Kwa hivyo wanataka kutoka wapumzike kutokana na tabu ya dunia, waingie katika starehe ya pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada ya hapo, ndugu Waislamu, wafutihatu abwabu aljinan wa ghuliqat abwabu an-nar, milango yote ya pepo itafunguliwa, milango minane, na milango saba ya moto itafungwa. Kwa nini? Kwa sababu wafanya ibada, watu wema wanafanya ibada kwa wingi mwezi wa Ramadhani, wawe na hamasa ya kulala katika ibada na kuzamilia katika ibada. Wasufida kullu maradati shayatin, na mashaitani waovu waovu wote hufungwa, ili ada yao ni kumshawishi mwanadamu wakati huyo mtu mwema, ili aendelee katika ibada pasi vikwazo vya kuweza kumfanya yeye ashawishike. Subhanallah. Na jambo la mwisho la tano, nimeenda haraka haraka kwa ajili ya ule muda ili nisimamie kwenye hadithi nilikuwa nimeitayarisha kuhusu faida tatu za siyamu, lakini kwa hukumu ya siyamu kama nitaja kueleza, man sama Ramadhan wa arafa hududa wa yatahaffaz mimma yanbaghi lahu an yatahaffaz ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Atefunga Ramadhan na akajihifadhi na mambo yenyewe anastahili kujihifadhi, akatambua mipaka ya Ramadhani akajifunga. Na hiyo ndio katika hukumu za Ramadhani, watu wengi hawaelewi mipaka ya Ramadhani. Tungejua kama hilo dakika sitakuwa hivyo, tungeliweka hilo mwanzo, lakini hakuna kitu. Watakamilisha wenzangu na au pengine tuona katika madarasa yako usoni, hakuna tatizo. Kwa hivyo Ramadhani mtu apati faida yake mpaka kwanza aifunge Ramadhani, aelewe mipaka ya Ramadhani ambayo yenye kufunga wengi hawaelewi, na ajihifadhi na mambo yenyewe anastahili kujihifadhi kwayo, basi ndiyo anavutiwa madhambi yake. Ramadhani Waislamu, shahru sabr, ni mwezi wa subira. Subira ambayo imegawanyika sehemu tatu. Kwanza kuna kusubiri kwenye toa, subira kwa kuacha maasi. Hata kuacha maasi inaomba subira. Alikuwa mtu analewa, anafuata alhamdu, anafuata wazinifu. Kwa kuja kuacha huwa anapata uzito mpaka asubiri. Na Ramadhani pia kuna aina ya tatu ya subira, kuvumilia maudhi yenye kumpata, kuacha shahwa yake, matamanio yake mkewe, chakula chake, vitu alivyozoea vya ladhiz ambavyo Mungu amemharamishia mchana wa Ramadhani. Hizi aina tatu za subira tutakuja kuzieleza kutokana na hadithi ya Mtume nyakati ambazo zijazo, kila mmoja kueleza vipi inavyopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sehemu ndo kama baki ya Sheikh Salah dakika na moja Waislamu, dakika moja imetubakilia, bila shaka ni kuja kukuelezeni kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuna mambo Mwenyezi Mungu ameyazungumza na Mtume akayaeleza. Tunazungumza tu mawili kwa kumalizia kwamba fa idha kana yaumu saumi ahadikum, itapokuwa siku ya umoja wenu anaswaumu, fala yarfuth wala yaskhab, asema neno machafu wala asifoki. Fa insabahu ahadun au qatala, haya ndio nakupeni kwa sababu hatuwezi kuiachia. Ikiwa mtu atakutukana au akanyosha mkono kutaka kukupiga kwa kuonesha kwamba wewe sio dhaifu au muogopi, unamwambia haya maneno Mtume aliyotufundisha, inni saim, mimi nimeswaumu, mimi nimeswaumu. Ajue kwamba ukumuogopa, bali umemwacha kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeogopa kuharibu saumu yako. Saumu haitaki mtu wakati amefunga kupigana wala kutukanana. Basi kiasi hichi dakika zimetuishia hapa, ndio nipasimamie insha Allah. Mwenyezi Mungu atunufaishe na haya na yetu asikia baadaye. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.